Ipende afya yako, lijali titi lako. Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Asia Mohsin Othman, ni daktari kitengo cha upasuaji Mnazi Mmoja Hospital. Leo tungependa kuongelea saratani ya matiti ambayo kwa kitaalamu inajulikana kama ni breast cancer. Saratani ya matiti huathiri cells za matiti ambayo inakuwa ukuaji wake sio ukuaji wa kawaida, tofauti na ile seli ya kawaida inavyokuwa, na inaathiri sana katika zile duct cells ambayo ni mirija ambayo inakuwa inapitisha maziwa. Na saratani ya matiti isipotibiwa kwa wakati inaweza ikaathiri viungo tofauti katika mwili. Inaweza ikaathiri moyo, mapafu na sehemu nyinginezo katika mwili. Saratani ya matiti inajulikana dunia nzima, na kwa hapa Zanzibar kwa sasa imekuwa inakuwa kwa kasi kubwa. Katika wagonjwa ambao wanakuja hospitali, wengi wao wanakuwa wameshafikia advanced stage, stage kubwa zaidi, stage ya mwisho ambayo inakuwa inahitaji matibabu ya upasuaji na mengineyo katika kuiponesha hii saratani ya maziwa. Na pia hii saratani ya matiti katika takwimu zetu Zanzibar inaonyesha kuwa kati ya hawa wanaokuja hospitali 74% ndio wanakuwa ambao wameshafikia advanced stage. Hakuna sababu hasa ambayo inasababisha saratani ya matiti, lakini kuna vihatarishi au viashirio ambavyo vinaweza kuleta saratani ya matiti. Ya kwanza, iwapo kwenye familia kukuwa kuna mtu ambaye aliwahi kupata saratani ya matiti kama mama, dada, bibi ya mtu mwingine yoyote, kwa hiyo unakuwa na asilimia kubwa kupata saratani ya matiti. Sababu nyingine, iwapo mtu akiwa amepata mtoto wake wa kwanza katika umri mkubwa kuanzia miaka 35 na kuendelea, anakuwa na asilimia kubwa ya kuweza kupata saratani ya matiti. Nyingine, ikiwa wewe ni mwanamke pia una asilimia kubwa ya kupata saratani ya matiti tofauti na mwanaume. Nyingine, kwa wale watu ambao ni wanene, wana mafuta mengi, hawafanyi mazoezi, pia wana asilimia kubwa ya kupata saratani ya matiti. Pia ikiwa mtu aliwahi kupata saratani ya titi ya ziwa moja, kuna asilimia kubwa ya kupata saratani ya titi ya ziwa jingine. Pia ukiwa umepata hedhi katika umri mdogo ambao ni chini ya miaka 12, una asilimia kubwa pia ya kupata saratani ya matiti, breast cancer. Pia ukiwa umechelewa, damu yako imechelewa kusimama, ukiwa damu yako ya hedhi, ada yako ya hedhi imesimama baada ya umri mkubwa sana, pia una asilimia kubwa ya kupata hii saratani ya matiti ambayo tunaita kitaalamu breast cancer. Kuna dalili tofauti ambazo ukiziona unatakiwa uchukue hatua kwenda hospitali au kuonana na mtu wa afya kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ya mwanzo, ukiwa una uvimbe katika matiti yako ambayo sio uvimbe wa kawaida, japo kwa uvimbe wote sio ni kansa, lakini ni vizuri ukihisi kuna uvimbe wote katika ziwa lako ambalo sio la kawaida, ni vizuri kuenda hospitali na kuonana na daktari au mtu yoyote wa afya ili apate kukufanyia uchunguzi zaidi. Nyingine, ikiwa ziwa lako moja limekuwa zaidi kuliko ziwa jingine. Nyingine, ukiwa na kidonda katika ziwa lako ambacho kidonda hicho ni cha muda mrefu na pia kikiwa hakiponi, ni vizuri kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi na uchunguzi zaidi. Ikiwa unatoka majimaji ambayo sio kawaida, damu, usaha, pia ni vizuri kwenda hospitali kupata uchunguzi zaidi. Ukiwa kuna ngozi yako ya kwenye matiti imebadilika, imekuwa nyekundu au imekuwa nyeusi, ni vizuri kwenda hospitali kupata uchunguzi zaidi kuepukana na hili tatizo la saratani ya matiti. Saratani ya matiti inatibika, na iwapo ukienda hospitali mapema, inatibika mapema, inatibika vizuri, na utibabu wake hautochukua muda mrefu wala hautokuathiri sana. Ila ukichelewa, ikisha kufikia stage ambayo ni kubwa, utibabu wake unakuwa mkubwa, unachukua muda mrefu na utahitaji huduma za upasuaji, na itabidi upate ma chemotherapy na ma radiotherapy, kupigwa mionzi kwa ajili ya kuondoa hii saratani ya maziwa. Saratani ya titi inatibika vizuri. Kuijali afya yako, ulitunze titi lako. Asante.